Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa televisheni Tumaini, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kinakukaribisha wewe mtazamaji au kinakukumbusha mambo mbalimbali kuhusiana na maisha ya ndoa, ndoa iliyo na uaminifu, ndoa iliyo na upendo, tena upendo ulio wa kweli. Basi tunakukaribisha sana. Ikiwa wewe ni kijana ndio kwanza unataka kuingia katika masuala ya ndoa, basi ni nafasi hii na ni kipindi hiki kizuri kabisa kinakualika na kukukaribisha wewe ambaye unatamani kuingia katika maisha ya ndoa, tena ndoa aminifu na takatifu. Mimi ni Selina Joseph Matuja ndani ya studio, siko peke yangu, niko na wataalamu wetu ambao wanatusaidia, nikianza na Mr. Fugaima.
Yeah, mimi naitwa Paul Crispin Fugahema, mume wa Lilia Sela Edward Anthony Masiumo.
Hakika. Nami naitwa Pascal Joseph Maziku, mume wa Melania Maziku.
Karibu sana, tuanze kipindi chetu kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa jioni hii, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii sisi pamoja na mtazamaji wetu. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu angaze akili na nyoyo zetu, haya tutakayotafakari hapa yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, lakini kwa ajili ya kuziboresha familia zetu ziwe bora zaidi. Nawe Mama Maria, wewe ni mama wa familia ya mfano ile ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunakuomba mama uwe pamoja nasi pale tunapopungukiwa, tuombee tu kwa mwanao, mambo yetu yaweze kwenda sawa sawa. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Familia bora katika nyumba aminifu,
Katika nyumba aminifu.
Familia bora.
Haya mtazamaji, basi kwa sala hiyo ya ufunguzi tukukaribishe. Bila shaka wewe pia utakuwa umejiweka sawa bin sawia tunapoanza kipindi chetu cha Nyumba Aminifu. Kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza hasa kuhusu nguzo ile ya tano ambayo inahusu heshima katika kutunza uhai au kuheshimu na kutunza uhai. Unautunzaje uhai wa binadamu tangu akiwa kabla hajazaliwa na mpaka maisha yake yatakapokwenda kuishia, ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa amemchukua kwenda kwake. Ndipo tunatakiwa basi kuhakikisha tunatunza na kuheshimu huo uhai. Lakini pia tutaingia katika mada mpya inasema tunu. Leo tumalizie vile vipengele vichache ambavyo vinahusu kuheshimu utu na kutetea uhai.
Kuheshimu utu, kutunza na kutetea uhai.
Tuanze hapo hapo.
Ya kabisa, maanake tulisema hii tunu ya tano, hii nguzo ya tano, baada ya kuona kwamba tunamhitaji sana Mungu kusimama imara katika maisha yetu ya miito, tunawahitaji hawa wenza wetu, kama ni wanandoa, wenye mme au mke, unamhitaji, lakini pia inawezekana wanajumuiya wenzako, wewe ni mwanajumuiya labda watawa ya mapadri au urika wa maaskofu, unawahitaji wenzako kushikamana ili muweze kusonga mbele katika safari hii ya hija katika wito wenu. Lakini tulisema pia kunahitajika sana uaminifu, mawasiliano thabiti kati yetu na Mungu, kati yetu wenyewe na kadhalika, lakini kuheshimu utu, kutunza na kutetea uhai, ndipo ambapo tutaweza tukamalizia kwa siku ya leo. Baadaye tutaanza kuona juu ya tunu.
Yeah. Na Pascal tulisema hivi kwamba kwa asante kwa hiyo tulisema kwamba tunapozungumzia heshima, maana yake ni kwamba kama tunavyosema sisi binadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inatakiwa kwanza wewe mwenyewe binafsi ujithamini, yani uone ile thamani ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uthamini uhai wako, yani usijichezee chezee tu mwenyewe, yani kujiona kama mtu wa namna gani, lazima ujithamini, ujione kwamba wewe ni kama ni baba, uwe baba bora, unaelewa, katika nyumba aminifu. Sasa tunaenda na wewe kama mama, thamini mama wako, baba thamini mama wako. Na hapo sasa ukishajithamini wenyewe, then ile thamani uitoe uipeleke kwa mwenzako kwamba huyu mke wangu namthamini.
Unaona, na unapomthamini maana yake ndio unapomheshimu. Kwa hiyo kwa thamani ile ambayo unayomthamini, kwa hiyo lazima unakuwa unamheshimu, kwa maana kwamba heshima, yani tukizungumza sasa heshima kwamba sasa nimheshimu nimfanyie nini? Nafikiri ndio maswali yalikuja kwenye kipindi kilichopita kwamba nitaonaje au nitajuaje kwamba mke wangu ananiheshimu? Nitaonaje kama mume wangu ananiheshimu? Maanake ni au hata kazini utaonaje kwamba hao watu wananiheshimu? Sio kukuogopa. Yaani nyumbani pale mke wako akuheshimu, sio kwamba nakuogopa.
Sio kuogopa.
Yaani anakaa na attention, au watoto unaheshimiana, unawaheshimu watoto, wanakuheshimu, vitu vya namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo na hata Waswahili wanasemaga heshima ni kitu cha bure.
Cha bure.
Unaona?
Hivi kwa mfano unaposema kwamba yani mzazi amheshimu mtoto, inakuwaje sasa?
Unaona? Sikachukua katoto kachanga. Of course ndio maana hapo au mimi nilisema tangu mimba inatungwa unakaheshimu, yaani unaheshimu kile kitu kwa sababu uhai tayari umeshawekwa na Mwenyezi Mungu pale. Yaani ndio kuiheshimu na kuithamini ile kwamba yule lazima ujue kwamba huyu ni mtu ambaye anaumbwa kwa mfano wa sura ya Mwenyezi Mungu akamleta humu duniani. Kwa hiyo lazima umheshimu. Unaona, usimuue, yani usije ukautoa ule uhai wake. Yaani tunachotetea, ndio maana pastor amesema tunatetea na ule uhai usitoke. Yaani usitoke tu kwa kutokana kwa namna yoyote ile, sio binadamu.
Kwa namna yoyote ile.
Ndio maana Mungu hao watu watauana, kaiweka na ile usiue. Unaona?
Na kwa hili unaweza ukaona kwamba Mungu mwenyewe kwanza ndo anaanza kumheshimu.
Yeah.
Maanake ukisoma kutoka Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5 anasema tangu utoto nalikujua, yani toka yani hujatungwa mimba Mungu anakujua.
Mm. Exactly. Yeah. Mm. Mm.
Sasa ukifikiria kwamba huyu Mungu anamjua huyu mtu na anamheshimu kwa sababu kaamua kumuumba kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu.
Mm. Mm.
Sasa sio kwamba yani wewe utakuwa unaongezea tu, yani kwamba aliyeanza kumheshimu ni Mungu mwenyewe.
Ndiye mwenyewe. Ndio maana
Ndio maana Mzaburi anasema hivi, huyu mtu ni nini?
yeah.
Zaburi sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10 kwamba hivi huyu mtu ni nini mpaka unamfikiria hivyo?
Hadi
Yani umeumba punde kidogo tu sawa sawa na Utatu Mtakatifu.
Mm. Mm. Na wewe ndio maana Pasco, kama unakumbuka hata kipindi kilichopita nilisema kwamba yani ni ajabu sana wewe unatengeneza mabomu alafu unayarusha hivi, what ni kitu gani hicho? Unaona? Kwa hiyo lazima tuthaminiane, lazima uheshimu ule utu kwamba huyu mtu kaletwa kwa vile aishi, kwa sababu kuna kipindi kile alikuwa yupo, kipindi hiki hapo yupo duniani, kipindi kingine ataondoka. Sasa kipindi hiki ndio tunachozungumzia ambapo yupo hapa duniani, lazima kuheshimiana. Sasa tukiileta sasa katika nyumba aminifu, ndio hiyo kwamba sisi kama wanafamilia, wanandoa, lazima kuheshimiana ndani ya nyumba aminifu. Baba mheshimu mama, mama mheshimu baba, watu kuheshimiana mle ndani kusudi kutokana na heshima ile, kama ulivyosema Pasco, Mungu kwanza ndio maana umeniheshimisha. Unaona, Mungu atuheshimisha kutuleta hapa duniani. Sasa tuitunze ile heshima.
Na mafundisho rasmi ya Kanisa Katoliki, ukisoma kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2197 mpaka 2204 wanatukumbusha kwamba heshima kwanza ni kwa Mungu.
Unaona? Yeah.
Akitoka Mungu huwa wanafata wanandoa. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu kwanza ndio muumbaji, ndio aliyetuita, ndio alitutengeneza, yaani hata bila sisi yeye katuumba, umeona, kwa upendo wake na kadhalika. Sasa hiyo heshima tunapaswa tumheshimu Mungu na tumheshimu Mungu katika mambo yote. Kwanza katika mali zetu, tumheshimu kwa kuiona sura na mfano wa Mungu kwa kila mmoja wetu, tumheshimu katika viumbe, tumheshimu katika mahali patakatifu. Yaani kuna maeneo mengi ambayo kanisa linatufundisha kuonesha heshima kwa Mungu. Ndio maana tunasema huyu Mungu ndio tunaye peke yake tunamwabudu, ndio peke yake yeye ambaye tunampa sifa na utukufu, yeye peke yake, kwa sababu yeye kwa kweli ndio kila kitu.
Yeah.
Na Zaburi ya 24 aya kwanza hadi ya 6 anasisitiza dunia na vyote vijazavyo, ukiwemo wewe mwenyewe mtazamaji na mimi na Paul, sisi wote ni mali
Mm, mm, mm,
ya
ya Mungu.
mm,
Kwa hiyo tunampa heshima. Sasa kanisa linatuambia akitoka Mungu wanakuja wazazi.
mm,
Ndio maana amri ya 4 kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 12 au Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 18 aya ya 16 inatukumbusha kwamba waheshimu baba na mama yako, Hii ni ahadi, ni amri yenye ahadi,
mm,
Wenye ahadi na heri duniani.
upate miaka mingi na heri duniani. Na ndio Mtume Paulo pia ameitumia waraka wake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 5, kwamba hii ndio amri yenye ahadi, upate miaka mingi na heri. Na kwa nini? Kwa sababu hawa wazazi wanakuwa ni Mungu wa pili, ni washirika, ni wabia na Mungu katika uumbaji. Kwa hiyo Mungu anaendeleza uumbaji kupitia wazazi.
Na
Ndio maana wakitoka tu wazazi, hapo hapo analeta ndoa. Yaani kitu kingine cha kuheshimu, akitoka Mungu, hawa wazazi wanakuja wanandoa. Anasema ndoa na iheshimiwe na kila mtu. Waraka kwa Ibrania sura ya 13 aya 4. Sasa kwa nini ndoa? Kwa sababu hawa wazazi hawa wakifunga ndoa wanakuwa na wenyewe wazazi wa hao Mungu ambao atapenda kuendelea kuumba kuwapitia kule.
Wale
Umeona? Kwa unakuta wazazi vijana wao watakapooana wanakuwa na wenyewe ni wazazi. Ndio maana inabidi ndoa na iheshimiwe tena na kila mtu akiwemo wanandoa wao wenyewe.
wanandoa wenyewe.
Na hiyo Pasco, kwamba nitakusema kwa kifupi tu hapo. Mtu mwingine anaweza kuuliza kwamba sasa Mungu namheshimu namna gani? Yaani nifanye nini kusudi nimheshimu Mungu? Kumbe cha kufanya ni kufuata zile amri zake. Mungu atuwekea utaratibu ule kwamba ukifuata amri zake hizi 10 hizi ndio unamheshimu Mungu. Kama tunavyosema kumheshimu Mungu na sali. Sali maana yake ni kuongea na Mwenyezi Mungu, umjue kwamba Mungu yupo na amri zingine zote zile zilizobaki. Kwa hiyo ukishika zile amri tisa zile amri 10 zile za Mwenyezi Mungu, hapo wewe unamheshimu Mungu na unafuata masharti yale ambayo Mungu mwenyewe ametaka.
10
Na kule kwenye familia hivyo hivyo kwamba hivi wazazi, kwa sababu ile amri ya nne kama ulivyosema, neno heshima lipo pale, waheshimu. Ndio hii heshima tunazungumzia, yaani kupigia mstari ile heshima, kuheshimu maana yake ni ile kwamba kuwaheshimu baba na mama.
waheshimu baba na mama.
Sasa baba na mama unawaheshimu namna gani? Unaona, wewe ni mtoto kama unavyosema, si mtoto au watoto wale vijana nani wanatuheshimu namna gani sisi wazazi? Maana yake ni kwamba watutii, watusikilize. Unaona kwamba wewe kama ni mtoto mtii baba yako, mtii mama yako, usikie wazazi wanasema namna gani. Unaona, kwa namna hiyo wewe utakuwa unamheshimu au unawaheshimu wazazi wako. Na vyovyote vile kama tulivyosema, utii heshima nayo ni pana sana. Ukitoka hata ndani ya familia pale, ukienda nje huko kuna viongozi, kuna kazini, kuna wapi, kuna wapi, kote kule kunataka kuwe na heshima. Kwa hiyo tukianza kuitoa mle ndani na kuipeleka huko nje, nako ina maana kubwa sana. Wewe lazima kama unafanya kazi, lazima kuwaheshimu viongozi wako, kuwaheshimu wenzako, kuwaheshimu watu wa kwenye jumuiya na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo heshima maana yake iko sehemu zote, na watu wengine wanaiona kabisa kwamba wale watoto wale wana heshima, au mtu yule ana heshima sana, au hata kazi nasema mtu fulani ana heshima sana. Ndio maana anasema hata kuvaa nguo za heshima, unaona inavyokuwa, yaani ni somo kubwa. Ukivaa nguo za huyu jamaa hana heshima, you know. Lakini hata mavazi yanakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa heshima.
Mwenye heshima.
Yeah.
Hakika na Kanisa Katoliki linatupa upana zaidi kwamba wakitoka hawa wazazi tunaowaona hapa, kuna wakubwa wengine. Kwanza wanaweza kuwa wakoo pande zote mbili, kuna mababu, mashangazi, sijui nani nani na wengine huko katika koo, unaelewa, upande wa kiumeni, upande wa kikeni, hao wote wanastahili heshima.
Yeah.
Lakini zaidi ya hivyo, kama alivyosema hapo, kuna watu tunafanya nao biashara, kuna watu tunafanya nao kazi, kuna watu labda tunafuga pamoja nao, tunaenda kwenye uvuvi, tunafanya, tunahitaji heshima, kwa heshima wao watu mara kwa mara uione sura na mfano wa Mungu. Lakini zaidi kwa leo ambao tutasema leo tutamalizia ni huyu sasa, huyu ambaye ni mtu anaanza lini kuwa mtu? Hapo huwa kuna utata sana. Lini mtu anaanza kuwa mtu?
Lini mtu anaanza kuwa binadamu?
Anaanza kuwa binadamu. Sasa.